Hawa ma-DMO mkiwa mmesimama hapa hapo, sisi tumeshawaambia wana mama, wanawake wanaoenda hospitali. DMO huyu mama anaenda hospitali kujifungua, tunamtoza? Hatumtozi, si ndio? Wewe kwako unatoza? Wilaya gani? Wanging'ombe. Wewe? Makete. Wewe? He. Wewe? Eh? Unatoza? Wanawake wajawazito, mwenyekiti, hawatozwi gharama za kujifungua. Sasa nataka kusema nini? Tunafanya maandalizi ya bajeti. Vituo vyote vya afya vya serikali, zahanati zote za serikali, hospitali zetu zote za wilaya za serikali, hospitali ya mkoa. Sitakubali kusikiliza habari ya ujinga kwamba mtu ameenda hospitali ameambiwa kwamba gloves haipo, nyuzi ya kushona haipo, sijui pamba haipo, uzi, bandage haipo. Haya mambo ya kijinga don't entertain. Tusientertain mambo ya kijinga haya. Nani rasi? Kwa sababu wewe mwenyewe mwanamke. Hivi sisi tunaweza kukaa hapa watu wazima tukasema tuna hospitali ya wilaya wamepanga bajeti yao, bandage haipo, gloves haipo. Tusiruhusu hilo jambo. Na bahati nzuri hapa naona wote ya youngs. Don't entertain haya mambo ya kipuzi puzi haya. Gloves, bandage, nyuzi, sijui za kufanyia operation. Yaani mambo yote ambayo ni ya msingi mtu kupata huduma ya afya pale kwenye kituo cha afya yawepo. Volumes na volumes. Kwa sababu mnafahamu kabisa kwamba eneo hili kwa mfano Makete, DMO nakumbuka tulishawahi kwenda kule Shinyanga, kituo kimoja cha afya kwa siku wanajifungua watu 3,500. Watu 350 nadhani kule Kahama. Na rais kwa yupo, tulikuwa na waziri kule Kahama akiwa Ummy Mwalimu. Tukabaki pale tunashangaa sana, hiki kituo kwa mwezi wanajifungua watu sijui 10,000. Sasa kule Makete wanajifungua mama wangapi? Mpaka DMO tuambie kwamba kituo cha afya hakina gloves. Huku Njombe watu wasaliani. DMO tuambie kwamba hana gozi. Atuambie hana nyuzi za kushona. Hapana. Tunaenda kwenye budget na wenye vitu wa halmashauri mko hapa. Haya ndiyo mambo yatakayowapa madoa. Tusiruhusu mama ameenda hospitali alafu aenda akanunue kitu pharmacy ili ajifungue. Huu ujinga tusiruhusu kabisa kabisa. Na haya mambo tufanye kutoka moyoni kwamba this nonsense haiwezi kufanyika hapa. Huu uzembe hapana. Na tuwaambie kina mama wote wa mkoa wa Njombe kwenda kujifungua ni bure, hawanunui wala wachangii jambo lolote. DMO mniambie hapa hapa, wewe peleka microphone pale. Isionekane kwamba na.
Viongozi na wajumbe wa kikao hiki, jambo hili linawezekana. Hatuwezi kutoza kina mama.
Hapo utaruhusu kina mama kanunue gloves?
Hapana, haiwezekani.
Wewe gloves unazo?
Zipo mkuu,
Mahitaji yote ya mama kujifungua vitu vyake vyote vipo?
mahitaji yote yapo mkuu.
Wewe?
Mheshimiwa Mwenyekiti, wamama wajawazito wote wanajifungua bure kwa kutekeleza sera ya afya. Vifaa vyote vipo, na kama ikitokea kituo kimepungukiwa vifaa, basi tunafanya reallocation ya vifaa.
Sawa. Wewe?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba huduma kwetu Wanging'ombe tunatoa kwa kina mama wanapata huduma bure na vifaa hivyo vipo, na kama kunatokea changamoto tunaisolve within ya reach.
Kwa sisi Njombe mjini tunahakikisha wakina mama wote wanajifungua bure, na tumehakikisha vituo vyote vinaandika mabango pale ya kuelekeza kwamba huduma ya kujifungua ni bure vituo vyote. Asante. Vifaa vyote hatuna upungufu, vituo vyote tumehakikisha vifaa vivyo vya kuhudumia zaidi ya miezi 5 hadi 6.
Kliniki tunafahamu kabisa kwamba tuna kina mama 30 ambao wanakuja hapa kliniki ambao mwezi huu wako kwenye Maangalizo matarajio ya kujifungua. Sasa sisi kule kanda ya Ziwa, ambao ni kacha ya Wasukuma na mikoa yote ya kanda ya Ziwa, sifahamu kacha huko sana. Kama nyumbani mko watu watatu, mnapika ugali wa watu watano, kwamba anaweza kutokea mgeni. Ndio maana sisi chakula kinaliwa nje. Kwa mtu aseme jamani, habari za mchana nzuri, karibu tunakula, anapita hapo anao anakula. Kama kituo wanakuja kina mama 30, ni lazima uweke projection ya kina mama 45, kwamba inaweza ikatokea kuna mama amekuja msiba kwenye mtaa pale, kapata dharura ya kujifungua hapo mtaani, uwezo ukamwambia hujawahi kuja hapa kliniki. Kwa hiyo huna sababu ya kusema mimi na kina mama watano, kwa hiyo nimeweka hapa gloves za kujua kina mama watano, kwa sababu dharura zimeumbwa kwa mwanadamu. Na kuna mtu mwingine anapata ujauzito hajui kliniki. Kuna mtu anapata ujauzito hawezi kusema kwamba mimi ni mjamzito, anaogopa kwamba kuna mtu atamwangalia jicho baya, mimba itatoka. Sasa anakaribia kujifungua, anambia usijifungulie nyumbani, nenda kituo cha afya. Akifika pale usianze kumuuliza sasa wewe ulikuwa wapi siku zote. Hiyo tu ni stress ya mimba. Wewe mwache kwanza ajifungue, hiyo elimu itakuja baada. Nimetoa mifano hii kwa maana kwamba sitarajii kabisa kabisa, tumekaa hapa sisi ni viongozi, tusikie kwamba kuna mtu ameenda kituo cha afya ameambiwa hakuna msaada, hamna vifaa vya kumsaidia kujifungua kwa sababu yoyote ile. Kwa sababu serikali na matamanio ya Mheshimiwa Rais kwenye miundombinu amemaliza. Haya madogo madogo sio ya kutushinda wala ya kuyawekea excuse. Unajua sisi tunaishi sana kwa samani, mwenyekiti. Samani ni nyingi, yani mtu anaishi kwa samani. Samahani, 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 samahani. Tusiruhusu samani kwenye jambo hili. Na wenye vitu wa halmashauri mko hapa. Hivi vituo viko kwenu huko. Tusiruhusu samani kwenye mambo haya. Kujifungua ni mapambano kati ya uhai na kupoteza. Sasa unahusia samani kwenye hilo jambo. Kwa sababu one mistake huna mtu amepoteza uhai. Utarudisha uhai na samani? Hapana. Kwa DMO wewe ukagui mashule. Wadhibiti ubora wa elimu wanahakikisha kwamba madarasa shule zinafunguliwa, darasa lipo, dawati lipo, chaki ipo, kitabu kipo, cha ziada na kiada. Na DMO audit request taarifa wasimamizi wote wa vituo vya afya, wafawidhi walete taarifa. Haya mambo ambayo yanaweza kafedhesha hata repetition yako wewe kama DMO, tuondokae nayo. Kwa nimezungumza hili kwa sababu ningetamani kuona hili kundi la kina mama hawa kina mama, sisi binadamu wote tuko sawa, lakini si obvious uwezo kama mwanamke au kadhaa, huwezi. Na lazima ujue kwamba pamoja na mambo yote kwamba tuko sawa,